Bundesliga imeletwa kwako kwa ushirikiano wa DW na ITV. Naam, karibu sana mtazamaji katika Bundesliga na DW. Mambo ni mengi, mambo ni mazito kwelikweli. Tunafahamu hivi sasa tunaelekea katika ngo ya mwisho ya msimu, mechi takriban 19 zikipigwa, ushindani umekuwa mkubwa sana. Mimi ni Hosea Mchopa, nitakuwa na mwenzangu Josephat Charo kutoka Jerumani, na tutaanza kuangalia matukio mazito ambayo yametikisa Bundesliga. Tukio kubwa, Josephat Charo, kila mmoja anashangaa mpaka sasa ni kitendo cha Bochum kuweza kuwachapa Hoffenheim goli 5, mchezo ambao umetikisa sana. Bochum waliwashinda wapi wapinzani wao, lakini swali kubwa na nzito, mechi ijayo ni dhidi ya Bayern Munich. Bayern Munich yanaweza kuwakuta maajabu waliowakuta wenzao weekend iliyomalizika.
Asante sana, asante sana Hosea Mchopa hapo Dar es Salaam. Bochum wamecheza nyumbani kwa ujasiri kabisa chini ya kocha wao Thomas Letsch wakiteremka dimbani na mfumo wa 4-3-3 wakitumia washambuliaji watatu kule mbele wakitaka matokeo. Ukilinganisha na Hoffenheim ambao wao wametumia mfumo wa 3-4-1-2. Sasa timu zote mbili katika mchezo, jinsi ukiuangalia vile ulivyopigwa, ni kwamba timu zote zilikuwa zinadhibiti mchezo, wizani ulikuwa ni sawa, asilimia 50 kwa 50. Lakini Bochum walianza wao kutokea kaskazini wakipeleka mashambulizi yao kusini, na walitumia sana wingi ya kushoto ambako kule yuko Christopher Aje. Huyu ni raia wa Ujerumani mwenye asili ya Ghana na alipiga majaro mazuri sana kiasi mara mbili, na mipira ikakutana na washambuliaji wa Bochum na wakatia kambani mipira hiyo. Uwezo wa washambuliaji wa Bochum kuweza kupenya na kuirarua ile ngome ya Hoffenheim ni kitu ambacho kiliwasaidia sana kuweza kufunga mabao. Bochum pia vile vile wametumia safu yao ya kati vizuri na mabeki wamejilinda vizuri kuwazuia washambuliaji wa Hoffenheim. Lakini niseme kwamba ni uzembe sana sana wa mabeki wa Hoffenheim ambao walikosa umakini katika kujilinda na wakazidiwa ujanja sana katika safu ile ya ushambuliaji ya Bochum ambao walikuwa wanacheza kwa utulivu kabisa, kwa umakini, wakipita katikati na pia wingi ya kulia, mipira ya kona, wakatumia kona moja ikapigwa tu, mtu anapiga kichwa nafunga bao. Kwa hiyo ni mchezo ambao naona kwamba Hoffenheim hawakuwa na umakini, pamoja na kwamba wamefanya usajili wa beki kisiki John Anthony Brooks, raia wa Marekani huyo ambaye zamani alikuwa akichezea Wolfsburg, lakini pia naye hakuweza kuhimili vishindo vya washambuliaji wa Bochum, na hata kiungo wa kati Thomas Delaney ambaye alikuwa kiungo wa zamani wa Dortmund, naye pia ambaye amesajiliwa na Hoffenheim hakuweza pia vile vile kutoa mchango kuisaidia timu hii. Na matokeo haya yamesababisha kibarua cha kocha wa Hoffenheim Andre Breitenreiter kuota mbawa na ametimiliwa na klabu yake Hosea.
Sasa Bayern ndio wanajipangaje kuelekea mechi inayokuja?
Sasa matumaini bado yapo. Matumaini bado yapo kama ulivyouliza kwamba Bochum wanaweza wakawafunga Bayern Munich katika mechi ijayo siku ya Jumamosi ikiwa Bayern hawatakuwa makini.
Inawezekana. Kwa kifupi amezungumza Josephat Charo kuelekea mechi inayokuja. Bochum amepata ushindi mnono na ushindi ambao umesikia kibarua cha kocha kimeota nyasi baada ya kichapo hicho. Lakini kitu kingine muhimu katika weekend hii tunakwenda kushuhudia michezo ambayo itatoa tafsiri kubwa sana. Kumbuka tayari sasa ni michezo 19 imepigwa kwa kila timu, na ligi ya Bundesliga na michezo 30, timu ziko 16 kwa kila timu inacheza nguu ya kwanza michezo 15, nguu ya pili michezo 15. Sasa mpaka sasa hivi anaongoza, anatofautiana alama 5 na anayeshika nafasi ya 5. Nataka nipate tathmini Josephat Charo, wewe ni nguli katika ligi ya Bundesliga, inamaanisha nini? Ligi ni bora ama viwango vinafanana vya wale wafalme? Labda Bayern kipindi hiki kidogo ametetereka.
Ungeweza kusema kwamba Bayern imetetereka, lakini pia vile vile kwa upande wa pili wa shilingi unaweza ukasema kwamba timu nyingine zimeamua pia vile vile kwamba zinataka kushinda taji. Nisahihishe kidogo hapo niseme kwamba timu ni 18 za Bundesliga na mechi zote jumla ni 34.
18, kumradhi, 34.
Kwa hiyo ngwe ya kwanza ambao ni duru ya kwanza inakuwa na 17 na duru ya pili inakuwa na 17. Mpaka hivi sasa zimechezwa mechi 19. Msimamo, Bayern wako kileleni na alama 40, Union wako nafasi ya pili na alama 39 na Dortmund wanafuata katika nafasi ya tatu na alama 37. Leipzig wako katika nafasi ya nne na alama 36. Frankfurt wako katika nafasi ya tano na alama 35 na Freiburg sasa hivi wameteremshwa hadi nafasi ya sita na alama 34. Tofauti kati ya timu hizi ni chache sana, yani ni ndogo sana.
Naam.
Kwa mfano Bayern, ukiangalia Bayern na Union ni alama moja tu.
Wakati tunazungumza kuhusiana na ubora wa Bayern, lakini pia kwa upande wa ligi ya Bundesliga hatuwezi kuacha kuwataja Union Berlin. Hao ndio wamepishana namba moja tu na timu ya Bayern na kuleta ushindani ambao unaonyesha kwamba hatupasi kabisa mpaka mechi ya 19 hivi sasa bado anachuana na Bayern. Hatuwezi kuwatoa kwenye ndoto ya ubingwa. Union Berlin, Josephat Charo, wameendelea kutushangaza, maana ni kawaida timu kuongoza ligi ikianza, lakini mpaka michezo 19 ni dhahiri shairi kwamba tuwahesabie katika ubingwa msimu huu.
Na Union Berlin wameonyesha dhahiri shahiri wazi kabisa kwamba wanataka kulishinda taji msimu huu wa 60 wa Bundesliga, lakini kwa ratiba ya mechi ambazo zimebaki huko mbele baada ya mechi 19 kuchezwa, zimesalia kama mechi 15 hivi.
Naam. Naam.
Hizi ni timu nyingi, ni mechi nyingi sana, na hapa tulipofikia hatuwezi kusema ni kitu gani ambacho kitatokea huko mbele tunakokwenda. Lakini Jumamosi ijayo Union Berlin watakuwa ugenini Red Bull Arena kukipiga na RB Leipzig. Hii itakuwa ni mechi babu kubwa, mechi ngumu sana ambayo itaamua kati ya RB Leipzig na Union Berlin ni nani anajiimarisha katika ile sehemu ya juu, nafasi ya juu ya Bundesliga. Na ratiba jinsi ilivyo huko mbele, bado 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 sana Union Berlin wana kivumbi kikubwa sana. Watacheza na Borussia Dortmund, watacheza na Bayern Munich, watacheza vile vile na Wolfsburg. Kwa hiyo ratiba bado ni ngumu, lakini katika mbio hizi za kufukuzia ubingwa hatuwezi kabisa, kama ulivyosema, kuifutilia mbali Union Berlin.
Naam.
Union Berlin bado wako katika hizi mbio na huenda wakaendelea kuisakama Bayern hivi hivi mpaka siku ya mwisho, mechi ya mwisho ya 34. Hosea.
Lakini msingi wao ni nini hasa Union Berlin?
Union Berlin wana safu nzuri sana ya ulinzi. Safu yao ya ulinzi ni nzuri kabisa, wakizuia, na ni mojawapo ya zile timu za Bundesliga msimu huu ambazo hazijafungwa mabao mengi hivyo. Lakini ukiangalia pia safu yao ya ushambuliaji ni safu ambayo iko imara kabisa na ina wachezaji wazuri. Sheraldo Becker, huyu ni raia wa Uholanzi mwenye asili ya Suriname, na vile vile yupo yule raia wa Ufaransa na mwenye asili pia vile vile ya Kimarekani, Jordan Pefok. Wakicheza kwa ushirikiano wachezaji hawa, Union Berlin wanakuwa wanafunga mabao mengi mengi. Kwa hiyo ni timu ambayo msimu huu iko vizuri katika safu ya ulinzi na katika safu ya ushambuliaji, na hiki kitu ndicho ambacho kinaisaidia timu hii kupata matokeo mazuri. Hosea.
Naam, katika ligi ya Bundesliga ukitaja timu ya Bayern Munich lazima uitaje Dortmund kutokana na ushindani aliotoa mkubwa na hata pia kuwakilisha vyema ligi ya Bundesliga katika michuano ya klabu bingwa barani Ulaya hata Europa. Na weekend hii nao wamepata ushindi mnono wakizidi kusogea kileleni, ingawa bado wao hawajafanikiwa kuwapiku Union Berlin wala Bayern Munich. Wamekuwa wasindikizaji katika miaka karibuni. Josephat Charo, msimu huu tunaona kabisa kuna marekebisho makubwa aliyofanya tofauti na makosa yaliyochangia katika misimu kadhaa nyuma, ambao kuna wakati walikuwa wanakaribia ubingwa, dakika za mwishoni Bayern wanachukua taji.
Ndio. Msimu huu singeweza kusema Hosea kwamba Borussia Dortmund watakuwa wasindikizaji tena kama ilivyozoeleka. Uwezo wanao na mabadiliko ambayo yamefanywa kwenye kikosi nafikiri ni ya kuridhisha kabisa. Na tumeshuhudia katika pambano lao ambalo wamecheza na Freiburg nyumbani Signal Iduna Park, wakifunga mabao mengi sana, ingawa niseme tu kwamba ni bahati mbaya kwamba mmoja wa viungo wa kati pembeni upande wa kulia wa Freiburg alionyeshwa kadi ya njano dakika ya 15, akaonyeshwa kadi nyingine ya njano dakika ya 17, akala umeme ikabidi atoke nje. Huyu anaitwa Sidlia Kilian, raia wa Ufaransa mwenye asili ya Guadeloupe. Na mchezo ukabadilika kabisa, ukavurugika. Freiburg wakawa hawaonekani, wakachanganyikiwa na hawakuweza kabisa kurudi katika mchezo wao, na Dortmund wakafanikiwa kufunga mabao mengi sana. Pamoja na hayo lakini niseme kwamba Dortmund wameonyesha uwezo, msimu huu kwamba wanataka pia vile vile kunyatia ubingwa na wanaweza kushinda na kuchukua taji msimu huu. Ila niseme kwamba patakuwa na kivumbi sana kati yao na Union Berlin na vile vile RB Leipzig katika kuisakama Bayern Munich, kwa sababu kama nilivyotaja hapo awali ni kwamba kuna tofauti ya alama 2 kati ya Dortmund na Union na kuna tofauti ya alama 3 kati ya Dortmund na Bayern. Kwa hiyo bado Dortmund wamo katika mbio hizi na nguvu wanazo kabisa, Hosea.
Ni mchezo gani binafsi kando ya mchezo wa Bochum weekend hii umekuvutia sana, na labda pia mechi gani ambayo unaisubiria katika wiki inayokuja?
Kwa wikendi hii ambayo imepita, niseme kwamba mchezo ambao ulinivutia sana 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 ni mchezo huo ambao ulikuwa ni kati ya Borussia Dortmund na Freiburg, na ni kwa sababu ya wingi wa magoli na bao moja ambalo lilikuwa limejaa hisia nyingi sana lililotiwa kimiani na Sebastian Haller. Huyu amecheza Dortmund, alikuwa hajawahi kufunga bao tangu alipojiunga na klabu hii akitokea Ajax Amsterdam kule Uholanzi. Ni mchezaji mwenye asili ya Ivory Coast, na alipofunga lile bao niliweza kuona kabisa hata hisia za mashabiki walikuwa wengine yani wanabubujikwa na machozi kwa sababu ya ile hali ambayo kijana huyu amepitia, kuuguza ugonjwa ule wa saratani ya tezi dume.
Naam.
Lakini pia vile vile mechi nyingine ambayo niseme ilinivutia sana ni hiyo mechi kati ya Bochum na Hoffenheim ambayo ndio ilikuwa mechi ambayo ilileta matokeo ya maajabu makubwa. Ama kwa kuangalia mbele
Naam.
mechi ambazo zinafuata wikendi ijayo, mechi kati ya Bayern Munich na Bochum itakuwa ni mechi moja ya kusisimua sana, na mechi nyingine ambayo itakuwa ya kusisimua sana ni hiyo mechi kati ya RB Leipzig na Union Berlin.
Naam.
Hii ndiyo mechi babu kubwa ya wikendi, Hosea, na nadhani timu hizi mbili zitapata mtihani mkubwa sana, pengine mechi zikamalizikia sare au kama nilivyosema, Bayern wanaweza kufungwa na Bochum na vile vile RB Leipzig wanaweza kufungwa na Union. Hosea.
Naam, tathmini ya Josephat Charo kwa michezo ambayo ilikuwa ni mizito kwa upande wa Bundesliga, lakini pia mechi ambazo za kusubiriwa kwa hamu na gamu, na amekutajia mechi hapo ya Bochum na Bayern, na mechi ambayo inakuja itakuwa na msisimko, mmoja akipambana kutoshuka daraja na mwingine akipambana kuweza kutengeneza mazingira bora kabisa ya kuwa kileleni. Tumalizie hapa Josephat Charo, mchezaji gani ni bora kwa wiki iliyomalizika kwa kweli, mchezaji bora ambaye amekufurahisha?
Mchezaji ambaye amenifurahisha kwa wiki ambayo imekamilika ni Maestro Jamal Musiala ambaye ametoa mchango mkubwa sana wakati timu yake vinara wa ligi hawa Bayern Munich walipocheza na VfL Wolfsburg.
Naam. Musiala. Naam.
Bayern walikuwa wanacheza na kocha wao wa zamani Niko Kovac, na ilitarajiwa kwamba mechi itakuwa ngumu na ndivyo ilivyokuwa. Na tumeshuhudia Joshua Kimmich akionyeshwa kadi nyekundu na kutolewa nje ya uwanja. Kwa hiyo wamecheza wachezaji 10, lakini Jamal Musiala ameonyesha uwezo mkubwa sana wa kutandaza kandanda, akitoa pasi nyingi sana kwa wachezaji wenzake na kuonyesha chenga zake zile ambazo anazifanya kwa ufundi kabisa.
Naam. Na ni kijana mdogo.
Nadhani kwa ujumla wake kuanzia siku ya Ijumaa mpaka Jumapili jioni hakuna mchezaji ambaye alionyesha uwezo mkubwa na mchezo mzuri wa kusisimua kama Jamal Musiala.
Na ni kijana mdogo kweli kweli, na tengeneza siku za usoni atazidi kuwa bora zaidi.
Hosea. Bila shaka bado ana fursa na ana muda mwingi sana katika Bundesliga kuendelea kung'ara na kuonyesha uwezo mkubwa. Nadhani ni miongoni mwa wale wachezaji ambao wanafuatiliwa kwa karibu sana hata na kocha wa timu ya taifa ya Ujerumani Die Mannschaft, Hansi Flick, na ameshamjumuisha katika kikosi chake na nadhani ataendelea kumtumia sana kama kiungo. Tumeshuhudia jinsi alivyoonyesha maajabu pia kule kule Qatar, na nadhani hata katika kombe la Euro mwaka 2024 Jamal Musiala atakuwa na jukumu muhimu sana katika timu ya taifa ya Ujerumani wakati Wajerumani watakapokuwa wenyeji wa kombe hilo. Hosea.
Hofu na mashaka Josephat Charo, je, atasalia kwa misimu miwili katika ligi ya Bundesliga? Hiyo ndo hofu na mashaka.
Hiyo ni hofu na mashaka, lakini natumai kwamba kila kitu kitakwenda vizuri na mambo yatakuwa mazuri na tutashuhudia kandanda safi katika Bundesliga na vile vile kandanda safi pia vile vile katika nyanja za kimataifa, timu ya taifa ya Ujerumani itakapoendelea kucheza.
Niseme tu kwamba Bundesliga kwa jinsi ambavyo inaendelea sasa hivi na uwezo wa mchezaji mmoja mmoja na uwezo wa vilabu, mashabiki wanapata burudani safi kabisa.
Naam.
Na hiki ndicho kiwango cha mchezo ambacho nadhani kinawafurahisha sana mashabiki. Unajua, kama ilivyokuwa imezoeleka ni kwamba kufikia sasa Bayern imeacha timu nyingine kwa mwanya wa karibu alama 7 ama alama 6.
Naam.
Lakini sasa mambo ni tofauti kabisa, na hii ndio imeleta ule utamu na ushindani, na watu wanapendelea sana kufuatilia, wanapata burudani. Ni ngumu sasa hivi kuweza kusema nani atakayeshinda ligi hii kwa upande wa timu na nani atakayeshinda tuzo ya mchezaji bora. Kwa hiyo tunasubiri tuone pia ni nani atakayeshinda ile tuzo ya mfungaji bora. Kwa hiyo ni hali ambayo bado tuna maswali ya tunajiuliza ni nani safari hii atakayeibuka, nani safari hii atakayeshinda, kwa sababu tofauti ni ndogo pia hata kwa wale wafungaji. Füllkrug 13, Nkunku 12. Kwa hiyo ni bao moja tu kati yao. Hosea.
Na watu wapo ambao wanamwita Jamal Musiala, kijana mdogo ambaye anafanya makubwa katika ligi ya Bundesliga, na ubashiri watu wengi wanahisi miaka kadhaa ijayo anaweza akachomoka katika ligi ya Bundesliga, lakini sasa amekuwa ni mpishi hodari katika timu ya Bayern Munich ambao ndio vinara wa ligi mpaka hivi sasa. Basi ndio mwisho wa Tambo, naamini umeyapata mengi kiutaalamu zaidi kutoka kwa Josephat Charo kuhusiana na mechi ambazo zimejiri katika wiki hii, lakini pia wiki inayokuja. Basi usikose kutazama Bundesliga na DW kupitia ITV. Nikutakia wakati mwema. Bundesliga imeletwa kwako kwa ushirikiano wa DW na ITV.